Kwa hiyo nilivyoanza tu kunywa konyagi, hapo hapo nikaanza sasa kuvuta na bangi. Mimi ilifika mahali yani nilikuwa nimeoza mpaka nilikuwa natoa wadudu. Nilikuwa naenda magereji na kusanya mascraper na kusanya zile oili chafu na beba naenda nauza. Kwa hapa nilipofikia, yani mimi ni mwanamke wa thamani sana.
Tunasema matumizi ya dawa za kulevya sio mchongo, lakini pia matumizi ya dawa za kulevya ni kitu ambacho hakihitajiki kwa dunia ya sasa, na hichi kitu kimekuwa kikipigwa vita muda mrefu sana na dunia na nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia matumizi ya dawa za kulevya ni moja kati ya kitu ambacho kinapoteza direction ya watu wengi sana kwenye maisha yetu ya kila siku, hususan vijana tunaita Gen Z ambao ndo wanakuwa wanahakikisha kwamba wanapiga harakati ili kuweza kufikia future zao za baadaye. Issue imekuwa ni kubwa sana na hichi kitu kimetufanya leo timu nzima ya Siri za Kambi ya IAA TV kufunga safari kutokea Arusha mpaka Bomang'ombe Kilimanjaro, takriban kama kilomita 56.1 kuweza kufika hapa Kilimanjaro New Vision Women Sober House. Leo nakukutanisha na mwanadada ambaye ametumia dawa za kulevya na amekuwa mraibu kwa takriban kama miaka 15. Just imagine, miaka yote 15 mtu unakuwa unatumia madawa na unakuwa unaharibu future yako, na kuna vitu vingi sana ambavyo alishindwa kuvifikia kutokana na matumizi haya ya dawa za kulevya. Anaitwa Flora Manongi, tunaenda kumsikiliza. Kikubwa ni kwamba kaa na sisi uhakikishe kwamba unaijua story yake nzima. Lakini kama wewe ni binti au kama wewe ni kijana au kama ni mtu wa makamu ambaye ulikuwa una plani za kutumia dawa za kulevya, mimi nakwambia tu uache, kwa sababu Flora Manongi anaenda kutupa story yake nzima ya kote alipopita mpaka this time. Mimi naitwa Ombeni Kifumu, unaweza ukaniita Wizzy MC48, niko na 1H nyuma ya kamera, kila kitu kimekaa vizuri kabisa. Karibu sana, niko na Flora Manongi. Flora, mambo vipi?
Poa, kama dawa.
Kama kawa. Fresh kabisa.
Fresh.
Yaani mtu akikuangalia hawezi kujua kama miaka 15 iliyopita ulikuwa mraibu, kwa sababu na kwanza umetupia, umependeza au vipi? Lakini pia unaonekana ni mtu ambaye sura yako inang'aa, hata mtu akikuangalia hawezi kukubali kwamba ulikuwa unatumia dawa za kulevya kipindi hicho cha nyuma. Tusalimie kidogo, tukufahamu, unatokea wapi mpaka this time uko hapa, alafu tuanze kuzungumza kile kitu ambacho washikaji zetu pia wanatamani kukifahamu.
Okay. Kwa majina mimi naitwa Flora Sifuni Manongi, ni mkazi wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi mjini, na nipo hapa takribani natafuta sasa hivi miaka 6, na nilikuwa ni mwathirika wa dawa za kulevya. Dawa za kulevya aina zote nimetumia, lakini hivi sasa niko tu na shukrani na Mwenyezi Mungu wangu, sababu kama sio yeye basi mimi nisingefikia hapa nilipo, sababu haikuwa malengo yangu labda kusema nitatumiaga tu nitatumiaga, hapana. Nilikuwa niko na ndoto zangu, nilikuwa na mimi nahitaji na mimi iko siku nije kuwa mama bora, au labda nije niwe mfanyakazi, labda biashara. Mambo yalikuwa ni mengi, lakini ndoto zangu zilikufa. Ila kwa sasa hivi niko tuna shukrani na Mungu mpaka hapa nilipofikia.
Namshukuru Sagodi mpaka sasa hivi tunakuona.
Sana. Yeah.
Tupe story yako fupi, kipindi ambacho uko shule, labda kidato au shule ya msingi, ilikuwaje, maisha yako yalikuwa ya aina gani kabla hujaingia kwenye hizi harakati za kutumia dawa za kulevya?
Okay, nikiongelea maisha yangu kabla sijaingia kwenye uraibu hai ile kisawasa, nikiwa shule za msingi, mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda maisha mazuri, nilikuwa napenda kuishi maisha kama anaoishi yani watu wengine. Nilikuwa ni mkorofi, nilikuwa ni mbishi, nilikuwa ni muongo. Yani nilikuwa nimejaa zile tabia zile ambazo sio kama watoto wenzangu wa umri wangu labda age ya miaka kama 6, 7 wanavyotakiwa kuishi. Mimi nilikuwa naishi tofauti na wao. Nilikuwa nimejaa wivu. Yani kwa mfano kama labda babangu akileta labda madaftari, tukipewa madaftari mawili mawili mimi siriziki. Nakuwa nataka labda matano, labda 6.
La rafiki, la dada, la brother.
Yani nataka tena na mpaka cha mtu mwingine. Ikiletwa nguo mimi ninatamani, naona hapana, mbona hii ni nzuri, nikiambiwa chukua hii nasema hapana, nataka hii. Yani kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nimejaa, nilikuwa ni mtu wa kuangazia, nilikuwa ni mlazimu, nilikuwa na roho mbaya. Shule yenyewe ilikuwa nikikaa na wenzangu labda shule Nikiona labda mwenzangu anakuwa ana perform vizuri, japokuwa na mimi nilikuwa pia na perform vizuri, namshukuru Mungu hicho vibaya mno sana nilikuwa na perform vizuri.
Ulikuwa unapiga vizuri. Kwa ile A list ya kwanza ile tulikuwa tunakupata.
Wa kwanza, wa pili nilikuwa nachezea hapo ni kwenye tatu bora, namshukuru Mungu kwa hicho. Lakini bado nikiona nimekuwa wa pili, kwa nini nimekuwa wa pili?
Kwa nini nimekuwa wa pili?
Na sometimes nachukua madaftari ya mwenzangu nachana, begi la shule na mwenzangu nachana. Yani nikawa mwalimu labda akiingia darasani nachukua chaki nampiga nayo. Yani nikaa naishi.
Kipindi hicho hujaanza kutumia dawa.
No, sijatumia hapo, ninachezea ni kuanzia ba miaka 10, 6, 7, yani kuanzia naanza standard 1 mpaka standard 7. Tabia zangu zilikuwa ni mbaya. Nilikuwa siishi kutokana na maisha, yani siishi age yangu, yani siishi rika langu.
Maana yake ulikuwa unakimbilia age za watu wazima alafu bado ni
Of course, nataka na mimi yani niwe kwa mfano kama niko standard 1 nataka niwe na watu wa standard 5, wadada wa standard 7, yani sitaki ile rika langu. Yani mimi nilikuwa sikopi na maisha ya umri wangu ambao niko naishi.
ulikuwa utamani kuishi na watu wa rika lako, wale watu ambao unakuwa nao. Kama uko form 1 basi unataka madada wa form 4, form 3, ndio watu ambao ulikuwa unatamani sana kuishi nao.
Form 4, form 5, form 6. Yeah.
Na umesoma mpaka level gani?
Mimi nimesoma, yani nilifaulu mimi mwenyewe darasa la 7 nikaenda sekondari, nilifaulu pale nikasoma form 1, form 2. Lakini kama nilivyokuambia hapo awali, maisha ambayo nilikuwa naishi sio maisha ya age yangu. Nikajikuta mpaka nimeingia kwenye, yani mimi mpaka napata mimba, sikupata mimba labda kwa hiari yangu.
Kumbe ulipata mimba ukiwa shule.
Nikiwa shule, nikiwa niko form 1.
Form 1.
Form 1, njuka, yani hata sijajua hata what is geography, what is science, yani sijui chochote.
Manjuka wale ndo kwanza wanaanza kuijua shule. Introduction tu zinaanza.
Introduction hakuna kitu. Kwa hiyo naweza kusema nilibakwa. Unajua kufanyiwa mapenzi pasipo ridhaa yako ni umebakwa.
Pole sana.
Kwa hiyo sasa baada ya pale nikaja nikajifungua nikiwa form 2. Kwa hiyo nilivyojifungua nikiwa form 2 ikabidi mtoto nimwache nyumbani, mimi niendelee na shule. Babangu akanifanyia mpango, nikajaza clearance, nikahamia Machame Girls, lakini nilikuwa tu bora liende.
Yaani ndio ile inasoma tu kwa sababu labda mzee na bi mkubwa wanataka tusome na vitu kama hivyo.
Ehe, kwa sababu tu basi manake madaftari nikinunuliwa makaunta buku labda nanunuliwa labda makaunta buku 8 7, lakini daftari moja kaunta buku moja ndo naandika masomo yote. Huko kwa geography, huko kwa civics, huko kwa physics, huko kwa maths, huko kwa English. Yani sina daftari la kusema yani huko kwa nyimbo na mimi nataka kujidai nataka kujidai na mimi ni kina Mariah Carey, nataka kujidai na mimi ni kina Whitney Houston.
Kama daftari la summary yani. Ulikuwa unaimba hivyo, ulikuwa unacharaza mistari pia.
Yani nakuwa najifananisha fulani visio naandika
Ulikuwa unaandika nyimbo za aina gani? Mapenzi au nyimbo za kufurahisha tu?
rhythm and blues nilikuwa napenda.
Sasa ndo zile za kubembeleza.
Najidai na mimi sana naimba, mimi mwenyewe mwimbaji si Celine Dion. Kwa hiyo nikajikuta ni hata ile akili ambayo nilikuwa na perform vile nilivyokuwa na perform pale shule nikajikuta nayumba. Kwa hiyo hata mpaka namaliza form 4 sikupata marks za maana.
Au kupata max.
Kwa hiyo sasa ikabidi babangu anipambanie, anitafutie chuo. Ndo nikaenda kusoma Hans. Hans yenyewe nilisoma chuo kio cha kiko Arusha Sakina.
Hansi ni chuo kipo Arusha.
Full secretary course, lakini nilisoma miezi 3 tu. Hiyo miezi 3 nayo ilikuwa ni bora liende kwa sababu nilikuwa nishaanza kutumia vilewesho. Nilikuwa nishaanza sasa kuwa na wanaume tofauti tofauti. Leo nilikuwa na mwanaume huyu, kesho niko na mwanaume huyu. Ni mtu ambaye nilikuwa hata katika mahusiano nilikuwa siwezi kuperform.
Ulikuwa uweze kuperform?
Kwenye mahusiano kwa sababu gani?
Yaani,
Nakuwa yani nataka mahusiano yangu yalikuwa ni ya kutaka kitu.
unataka kitu fulani kwa hiyo unakuwa yani ni ile love for benefit, maana yake unakuwa na mshikaji kwa sababu kuna kitu fulani ambacho unakitaka kutoka kwake.
Kitu fulani. Yeah. Kwa hiyo akikosa nahamia tena kwa mwingine. Kama nilikuwa basi na Shabani, naona hapa hamna kitu chochote kitu, leo naenda kwa Musa, leo labda naenda kwa Ray.
Leo naenda kwa Musa ana kitu.
Ndio maisha ambayo nilikuwa naishi.
Okay, sawa. Tubaki hapo kabla hatujafika mbali. Kwa sababu umetuelezea uliposoma ilikuwaje mpaka umefika kidato cha 4 au kufanikiwa pia kuendelea high school labda form 5 na 6 alafu lakini ukaenda chuo. Tuambie ilikuwaje ukaanza kutumia dawa za kulevya na ulikuwa kwenye level gani na nini hasa ambacho kilikusukuma Flora kuweza kuingia kwenye hii harakati ya kutumia dawa za kulevya?
Okay. Yaani mimi kama nilivyokuambia hapo awali, nilianza kutumia pombe. Nilikuwa natumia wine kidogo kidogo, leo kesho hivyo hivyo taratibu, yani muda ulivyokuwa unazidi kwenda nikaja nikaona tena ile wine kama haifiti, hayanipi vibe.
Haina mzuka, haina vibe.
Kwa hiyo nikahamia kwenye Red Sea, nikaanza Red Sea na utaratibu nao nikaja kuona Red Sea hapana, nikaanza sasa kuvuka sasa napanda level, nikaja nikafikia sasa kwenye yale machupa yale ya safari yale makubwa yalikuwa na kambuyu fulani hivi. Kwa hiyo nikaa nakunywa nayo, ikafika tena mahali hapana, mbona naona kama si sehemu ya yani. Nikatoka hapo kwenye safari nikaanza nakuwa na search. Yani niko na Google kipi ambacho labda kinakuwa kinaweza kunifit ili nikafanya mambo yangu.
Kwa na Google ulikuwa una
Kwa hiyo nikatoka pale taratibu nikaingia mara kwenye konyagi. Nikaanza kunywa konyagi. Kwa hiyo nilivyoanza tu kunywa konyagi, hapo hapo nikaanza sasa kuvuta na bangi.
ukaanza kupiga bangi, msokoto ile na nini.
Bangi mtu tu namkuta oya nigee basi sasa nipige mbili, mtu ananiambia ah, wewe dada pafu mbili tu mwanangu, ananiambia hiyo kitu sio nzuri.
Unapiga puff mbili.
Mimi naambia bana nipe, sinapiga tu mbili mwanangu. Basi ananipa na mimi nikipiga kweli mbili naona fresh tu. Kwa hiyo taratibu hivyo hivyo naendelea tu kugugo. Kwa hiyo maisha yakawa yanazidi kuendelea, umri nao unaenda. Unajua umri haumsubiri mtu hata siku moja.
Kipindi hicho unaanza kutumia waini, ukaja kutumia bia hizo, ukaja kutumia bangi. Ulikuwa shule bado?
Mpaka naanza kutumia bangi, yani nilikuwa bado niko chuo.
Uko chuo. Maana yake ushamaliza form 4.
Kwa hiyo yani ikaja hivi.
Kwa hiyo tuseme dawa za kulevya ulianza kutumia baada ya kumaliza kidato cha nne.
Ehe, yani ikaja hivi, ikafika kuna kipindi nilivyokuwa niko chuo sasa. Unajua kipindi hicho ilikuwaga sio eti labda ile unatuma mzazi labda anatuma ada, labda anaenda benki anatuma ada. Ilikuwa ni wewe mwenyewe unapewa keshi unaenda kulipa. Kwa hiyo sasa mimi ada ya mwisho nilikuwa na rafiki yangu hivi mmoja ni shoga anaitwa Kinje, akaniambia ndugu yangu twenzetu, mshikaji wangu.
Ni mshikaji. Ni mtu ambaye anajihusisha kwenye mapenzi ile ya jinsia moja.
Ehe, okay. Kwa hiyo nikaondoka nikaenda naye Dar es Salaam. Kwenda Dar es Salaam kule tukakutana na rafiki yake, akanipeleka kwa rafiki yake mmoja hivi alikuwa anakaa Kinondoni.
Kwa hiyo rafiki yako alikupeleka kwa rafiki yake, alafu rafiki yake akakupeleka kwa rafiki yake.
Yani tukashukia kwa rafiki yake na yeye.
Hiyo cheni ni hatari,
Hatari. Kwa hiyo tulipofika pale akanitambulisha, huyu ni rafiki yangu anaitwa Miki. Tukakaa pale, lakini sasa yule Miki alikuwa ni zungu la unga.
Yaani yule ambaye ameshakuwa mtaalam sana kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Ehe, yani ni teja anavuta anatumia. Basi sasa kwa huyo rafiki yake akaniambia okay, huyu ni rafiki yangu, lakini yeye alikuwa anatumia na pia ni pusha na pia ni zungu la unga. Kwa hiyo anafunga mzigo ule mwenyewe. Ehe, ana supply. Lakini sasa katika mimi sasa niko kwenye kutafuta kitu tofauti, namwambia nigee basi sasa nipige pafu. Ananiambia wewe vuta bangi dada, hichi kitu sio kizuri. Mimi kimeniharibia maisha yangu. Namwambia acha uongo bana, mbona tu bado mkaka mzuri, handsome boy, una nyumba kubwa kama hii. Akaniambia nilikuwa na vingi zaidi ya hivi, lakini huwezi kuamini kila kitu kimepotea, nimebakiwa tu na hii nyumba. Nikamwambia hapana, wewe nigaie tu. Akaa hataki kunipa. Kwa hiyo sasa alivyokuwa akivuta ile alikuwa ana seize. Yaani anapata ule mtingo, ile steam, analala. Kwa akilala akidondosha ile tense, ile si tunaita tense, ule msokoto, mimi nachukua.
Msokoto mnaita tense.
Mimi nachukua nawasha navuta. Taratibu, yani nakuwa naiba, namuibia. Nikakaa kama baada ya wiki hivi, siku nikamfuata asubuhi nikamwambia mimi tumbo linaniuma. Akaniuliza hivi, umeshavuta hichi kitu? Nikamwambia nishavuta. Akaniambia basi bora tu uingie kwenye chama. Yaani niendelee sasa, yaani mwanachama zaidi, mzalishaji.
Uwe mwanachama sasa. Kipindi hicho ni mwaka gani?
Ilikuwa ni 2000 na kitu kama 2007 hivi. 2007 nafikiri. Kwa hiyo nikaanza sasa kuvuta.
Ndio kaanza kuvuta unga rasmi sasa.
Hapo sasa ndo gari si wenyewe machizi wanakuambia kuwa gari limeshawaka. Na gari likishawaka, si wa Moshi tunakuambia gari limeshawaka, Gari limeshawaka liko Kitonga.
Vijana wa Arusha wanakuambia moto imelia, yani gari limewaka.
Kwa hiyo alafu limefeli breki, kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kufanya nini?
Ni kuserereka tu.
Kulizuia. Ni kuserereka tu. Kwa hiyo nikarudi Moshi. Baada ya kurudi Moshi nikaanza nami kutafuta sehemu ambazo wanauza, nikaanza nami kutumia sasa.
Kwa hiyo kipindi umetoka Dar es Salaam ndo, yani Dar es Salaam ndo ulikuwa konki sasa kutumia unga.
Navuta. Ndo
Ulivyorudi Moshi sasa ndo ukawa mtu ambaye umeshazoea kutumia.
nilikoanzia. Nikarudi Moshi. Baada ya kurudi Moshi sasa ile arosto, zile hali ambazo unazikuta, yale maumivu ambayo unakuwa unayapitia, tumbo linanikata, mwili unakuwa unapigwa shoti, yani najihisi yani kama mimi sio binadamu wa kawaida. Kwa hiyo nikaona sasa cha kufanya ni nini? Ikabidi nianze sasa kutembelea na mimi kwenye hivyo vijiwe sasa nianze kutafuta.
Washikaji nini?
Washikaji nini, mateja, maanake lazima nikatafuta watu wanaofanana na mimi.
Mateja. Na kipindi hicho natafuta watu ambao wanafanana na wewe kipindi labda umerudi Moshi. Watu wengi ambao ulikuwa unakutana nao wakaanza kukulinki kwenye hayo magrupu ya kutumia dawa za kulevya walikuwa ni wanaume au wanawake?
Sana wanaume.
Wanaume. Kwa hiyo kampani yako kubwa ilikuwa ni washikaji wa kiume.
Wanaume, watoto wa kiume.
Okay.
Okay. Kwa hiyo nikaanza kutumia, kwa hiyo nikajikuta ndo nimeshabobea kwenye uraibu ile konki, yani konki, yani without
Ukaingia rasmi kwenye uraibu. Yeah. Hapo familia wanafahamu kwamba Flora anatumia dawa za kulevya au ulikuwa unatumia kwa kujificha labda kipindi hicho?
kwa kujificha. Inaanzaga kwanza kwa kujificha. Kwa hiyo mpaka familia inakuja kutambua ni pale wanapokuona sasa hivi tabia zinaanza kubadilika.
Na kipindi hicho uko chuo, baba amekupeleka chuo?
Abe, nilivyorudi sasa kutoka Dar es Salaam, mimi nikamwambia tena habari ya chuo tena sitaki.
Sitaki.
Mimi ni mtu mzima najielewa, kwa hiyo nitafight kivyangu. Lakini hakuelewa kuwa mimi nilikuwa namwambia nataka kufight kivyangu kwa sababu gani. Lakini sasa nilishaona kabisa hapa tena hamna cha chuo.
Bana, tuko na Flora Manongi ambaye anatusimulia story yake toka ameanza kutamani kutumia dawa za kulevya mpaka this time 2025. Ametumia takriban miaka 15. This time yuko hapa Sober House akiwa kama kiongozi kwa sababu anawaongoza wenzake ambao wamefika hapa kuhakikisha kwamba wanawabadilisha maisha yao na kuhakikisha kwamba wanaondoka kwenye janga hili la kutumia dawa za kulevya. Anakuambia alianza kutumia dawa za kulevya kipindi ambacho ameanza chuo kule Arusha, Sakina, lakini akaenda Dar es Salaam ndo akaanza kuwa yule tunamuita mraibu ambaye amebobea katika masuala mazima ya dawa za kulevya. Flora, uniambie kipindi ambacho umeshaanza kutumia dawa za kulevya ile imekolea kabisa, ni aina gani za dawa za kulevya ulikuwa unatumia? Kwa sababu tunajua ziko za aina nyingi sana.
Okay, mirungi, bangi, nitumia gundi, petroli, nimevuta shisha.
Hivi shisha nayo ni moja ya hivyo hivyo vitu pia.
Yeah. Yani watu wanashindwa kuelewa shisha, lakini zile wanazokuwa wanasema zile flavor zinakuwa zinawekwa.
Zinawekewa dawa.
Na mpaka sasa hivi hata nimesikia kwenye vyombo vya habari wanasema kuwa zimepigwa marufuku kutokana na wameshakuja kufanya uchunguzi wakatambua kuwa ile ni nini, dawa za kulevya. Inawekwa dawa za kulevya ndani.
Hebu nipe experience ndogo ya gundi. Inakuwaje mpaka unafikia kuvuta gundi?
Ndo kama hivyo nilivyokuambia hapo awali, nakuwa na Google, yani natafuta kitu tofauti. Kwa hiyo chochote ambacho mimi nakuta mtu anatumia, akiniambia tu hichi ni kilevi, na mimi nataka niguse.
Na gundi mlikuwa mnavutaje? Unaiweka
Gundi tunaenda kununua kwa wale washona viatu wale. Kwa hiyo ukifika pale anakupimia kwenye hivi vichupa hivi vya maji ya Kilimanjaro. Anakupimia maana ile imekaa kama uji, inavutika fulani.
kama inavutika fulani.
Kwa hiyo anatoa kwenye kile kibobo anakupimia ya 1000. Kwa hiyo akisha kupimia, we kazi yako inakuwa ni yani kila ukitaka kuvuta unakuwa kama unaikoroga.
Okay.
Alafu unaiweka hapa mkononi. Kwa hiyo unakuwa unavuta na pua. Kwa hiyo ukivuta unabana sasa ule moshi. Yani sio moshi, ile hewa ulioivuta kwa hiyo unaibana. Lakini steam yake inakuwa kama vile unawehuka fulani hivi.
Kama unawehuka hivi. Asia, pole sana. Hicho ni kitu cha ku Valium pia.
Valium pia nilishameza sana. Mpaka blister nilikuwa naweza hata kwa siku nikala hata blister hata 10.
Flora, unajivunia kuwa mwanamke?
Sana tu.
Kwa nini?
Kwa hapa nilipofikia, yani mimi ni mwanamke wa thamani sana. Leo hii ndo nimekuja kujua thamani yangu ni nini.
Kwa nini?
Hapo awali si nilikuwa sifahamu, ila leo nimekuja kutambua kuwa mimi ni mwanamke wa thamani.
Out of kutumia dawa za kulevya kipindi cha nyuma, this time tunajua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Kizimkazi ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Najivunia.
Ukimwona Samia kwenye kiti cha urais pale, inakupa taswira gani kama mwanamke?
Of course naumia. Yaani naumia.
Sababu yawezekana kipindi kile unachotumia dawa za kulevya, yawezekana ungepambana ungekuja kufikia sehemu fulani ambayo
Of course, kwa hiyo inakuwa inaniumiza, huo ndio kweli. Sio hata Mama Samia. Mimi nikimuona tu mwanamke yote ana maisha yake mazuri. Let's say kwa watu ambao nimesoma nao, nakuwa naumia, lakini sana naona sina jinsi tena. Unajua maji yakishamwagika hayazoleki, kwa hiyo lakini mimi naamini kuwa na mimi nitakuwa pia na maisha bora.
Unaamini kipindi ambacho unatumia dawa za kulevya kuna namna fulani ambavyo kuna vitu ambavyo hukuvifikia, labda ungeacha yale matumizi au usingepitia ile situation, ungekuwa mbali sana this time?
Of course.
Kama kitu gani? Yaani kitu gani ambacho unahisi ungekuwa umekifanya this time, ungekuwa umepiga hatua kubwa sana tofauti na hapo ulipo sasa hivi?
Mimi nilikuwa natamani sana. Yaani ndoto yangu kubwa ilikuwa mimi niwe, yaani nilikuwa napendaga kuwaga secretary.
Secretary.
Yeah.
Okay.
Toka nikiwa niko mdogo. Na ndio maana hata hicho chuo ambacho nilienda nilikuwa nasomea full secretary course. Nilikuwa natamani sana hayo maisha. Na katika hilo pia mimi ni mtu ambaye nilikuwa napendaga kumwambia mamangu, mimi siku nikiwa mkubwa mama nasoma kwa bidii, naongeza bidii kwenye elimu nasoma ili mimi nije nikusaidie mamangu. Yaani hiyo ndoto nilikuwa nayo ya kusema kwa nitakuja kumsaidiaga mamangu.
Wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa nyumbani?
Watano.
Mko wangapi?
Tuko 7, ila mmoja alishafariki na mimi ni watano, wanne na wa kike wa mwisho, ila na wadogo zangu nyuma wawili.
Kwa ni kama last born fulani hivi ambayo unaelekea.
Yeah.
Kipindi ambacho unatumia dawa za kulevya, familia yako, watu wako wa karibu walikuwa wanakuchukulia kama mtu wa aina gani? Interaction yako wewe na wao ilikuwaje?
Kwa kweli yani nilikuja kuvunja, yani mahusiano na familia yangu.
Kati yako na familia yako?
Nilivunja mahusiano na familia yangu, marafiki zangu wa karibu. Sidhani hata kama ni wewe, labda sasa hivi labda mimi ningekuwa ndo dada yako afu naishi maisha ambayo nilikuwa naishi. Sidhani hata kama ningekuwa napita barabarani ungenyosha mkono ukasema yule ni sister yangu. Hapana.
Ulikuwa umechafuka yani.
Vibaya mno, kwa sababu nilikuwa yani vagrant, yani nilikuwa ni soro, nilikuwa si mwizi, sijipendi, yani tapeli, muongo, mlaghai. Nikafika hatua mpaka nikaa najiuza. Na pia nikafika mahali mimi nilikuwa nalala kwenye madampo, nalala kwenye mabaraza, naanguka huko kwenye mamitaro. Yani ilikuwa ni vagrant.
Hapo unakuta ni ile labda umeshatumia dawa alafu
Nabakwa, yani in short, yani hakuna kitu ambacho sijafanyiwa mimi katika maisha.
Kwa hiyo ni vitu vyote vile ambavyo ni vigumu sana kwa mtoto wa kike, vyote umeshafanyiwa.
Sana tu nimefanyiwa, sana nimefanya na pia nimefanyiwa.
Umezungumzia issue ya kufanya biashara ya kuuza mwili. Kipindi hicho manake dawa za kulevya zimeshakolea. Wale ambao ulikuwa unakutana nao walikuwa wanafahamu kwamba wewe ni mraibu alafu wanakununua, au ni kwamba tu ulikuwa unakutana na mtu alafu unajicontrol kuonyesha kwamba hautumii kitu kama hicho, alafu ndo maana na yeye anakuwa convinced kufanya kitu kama hicho?
Okay. Wako ambao walikuwa wanafahamu na wapo ambao walikuwa hawafahamu. Lakini sasa maisha jinsi yanavyozidi kwenda, ujue yani mteja anachakaa appearance, kuacha akili. Maana watu mpaka kukutambua kwa huyu mtu kuna kitu anatumia, wanakuwa wanakuangalia appearance yako. Kwa hiyo sasa ule mchakao ambao nilikuwa nao, yani sijui nikuambieje, maana yake nataka hata nicheke. Yaani ilifika yani nataka kucheka afu nataka kulia. Ilifika mahali mimi honestly, nilifika mahali hata mwanaume wa 500
Unamchukua.
sipati. Nilikuwa nachukua, yani nilikuwa nachukua hizo 500 500 na unga unga ili nikatumie.
Yaani haupati.
Lakini ilifika mahali hata huyo mwanaume wa shilingi 500 nilikuwa simpati.
Haumpati. Ni according to the way ambavyo appearance yako ilikuwa inaonekana.
Maanake nilichoka na kuumwa, yani sick and tired ya hatari, kwa sababu yani nilikuwa hata nikipita hivi barabarani mtu anaweza akaniambia shikamoo bibi. Mara nyingi sio kama yani nimezeeka.
Ilikuwa ni kama umepata uzee fulani.
Yani nilichoka vibaya mno. Huo ndio ukweli.
Pole sana.
Nilibaki ngozi tu na mfupa. Yani nilikuwa nimebakiza tu nguvu yani
Tulikuwa tunazungumzia issue ya the way ambavyo ulibadilika ukawa umeshaingia kabisa kwenye matumizi ya dawa za kulevya mpaka mwanaume wa shilingi 500 wewe ulikuwa unatafuta haumpati.
hata 200.
Na kipindi hicho ulikuwa unaishi wapi? Ulikuwa umeshaondoka nyumbani?
Nishaondoka nyumbani, naishi maisha ya mtaani.
Ulikuwa unaishi wapi? Mtaani ulikuwa na mabarazani.
Nalala mabarazani. Kule kama unapafahamu soko la Mbuyuni kule kuna maduka nini. Kwa hiyo maduka yale yakishafungwa usiku natafuta maboksi natandika kwenye baraza kama inalala. Kwa hiyo nikilala pale sometimes unaweza kunikuta nimelala uchochoroni, au unakuta labda nililewa jana yake sana, unakuta hata nimelala ng'ambo ya barabara. Yaani popote ambapo mimi naona hapa panafaa kulala mimi nalala.
Ulifikia hali ya kupata ukichaa kipindi ambacho unatumia dawa za kulevya?
Of course, yani nilikuwa mwehu, mwehu. Na bora hata ukajua kabisa huyu ni kichaa. Unajua mimi kipindi ambacho nilikuwa situmiagi vilewesho, nilikuwa nikionaga ba mtu anabeba maskrepa. Mimi nilifikia mpaka kubeba maskrepa. Nilikuwa naokota yale machupa, Nilikuwa naenda magereji na kusanya mascraper na kusanya zile oili chafu, nabeba naenda nauza. Napita kwenye nyumba za watu kama hivi na okota uchafu nalipwa, yani naenda kuchukua ile mauchafu waliokusanya ile, mimi ndo nabeba naweka kichwani, naenda natupa, napewa jero 500.
500. Na hiyo 500 ukipewa hauifanyii kitu cha maana.
Hapana. Sio hata naenda labda naagiza hata labda ndizi za kukanga na samaki na kula, hapana.
Unaenda kununua dawa.
Naenda kwenye gongo. Kwa nakunywa piwa vibaya mno. Yaani mimi nilikuwa kwa siku nikiamka hivi asubuhi labda mpaka kwenye mida ya saa 3 saa 4 nishakunywa lita 5 ya gongo.
Lita 5 za piwa gongo hiyo.
Sasa hebu fikiria mpaka hiyo saa 3 saa 4 mpaka jua linazama, maana nilikuwa ni mtu wa kukesha.
Kwenye
Naweza nikakaa hata wiki sijalala.
Ni kukesha.
Nashinda kwenye vilewesho, naamkia kwenye vilewesho, kula kwangu ilikuwa
Ulikuwa utumika chakula ulikuwa uli kabisa.
hapana. Yaani hata ukinunulia chakula hapa na kuangalia, ukishapiga hatua mbili nabadilisha kile chakula.
That's why pia
Kama ulinunulia chakula cha 2000 namwambia yule mama muuza, bwana hichi chakula nipe buku ili niondoke.
wewe chukua cha 2000 mpe mtu mwingine, mimi nipe buku.
Wewe hiyo buku nikimbilie kwenye gongo au niungeunge nikanunue kete za unga.
Hiyo buku ni vile ndio hivyo vile ambavyo ulikuwa ilikuwa ni ngumu sana.
Sana.
Issue ya ukikosa mkwanja pesa kwa ajili ya kununua dawa, ulishawahi kuwa mwizi ukaiba kwa ajili ya
Vibaya mno. Vibaya mno. Yaani mimi nilikuwa ni mwizi mpiga parapata. Yaani najiunga na wanaume, naingia na ufronti, nashika mapanga. Si unanielewa, nashika mapanga na mimi naingia fronti, namleta labda boya, nimepata mwanaume huko namleta, nimeshawapanga watu wanamnyonga, mimi namsachi. Ndio vitu ambavyo napita kwenye nyumba za watu, naiba masufuria, naiba yani chochote ambacho mimi naona hichi nikikichukua kitaenda kunipa hela kwenda kutumia, nachukua. Mpaka vijiko, sufuria, hata kama lina maukoko mimi nalibeba hivyo hivyo. Si unajua ile mamalishe kule Mbuni, hata ukimpelekea sufuria ambalo lina ukoko anachukua. Na unakuta labda kitu kina thamani labda 10,000, lakini mimi naweza nikakiuza 500.
500 ili upate tu dawa kwa ajili ya kwenda kutumia.
Ili nipate tu dawa.
Na labda kwa siku, kipindi kile ambacho unatumia dawa za kulevya, ikipita siku haujapata hata shilingi 100 ya kutumia dawa, ulikuwa unakuwa kwenye situation gani? Yaani hali yako ilikuwa inakuwaje?
Na labda tu nikupe ufahamu, mteja haiwezi kukosa.
Kivipi? Kwa nini unapata kila siku?
Yaani like daily, yani daily, sio tena hata kila siku, yani kila saa.
Kila saa.
Kwa mfano naweza labda nikapata labda hela kwenye saa 2 labda au labda saa 8 nikaitumia labda mpaka saa 10. Nikinyanyuka hapo lazima nikienda rodini. Yaani ni bora afe kipa afe beki, lakini nirudi nyumbani na ushindi. Mteja akosi hela hata siku hii.
Ndio ile kuiba.
Na kuiba, kutapeli, yani kivyovyote kumdhuru mtu, hata saa ingine na kujidhuru mimi mwenyewe ili nipate.
Kujidhuru kivipi? Kujidhuru.
Si ndo kama hivyo naenda kuuza mwili wangu, wewe unategemea nini?
Ndio kujidhuru kwenyewe.
Si nakuwa najidhuru mimi mwenyewe.
Yeah, kabisa. Da, kipengele. Sawa. Flora, natamani unipe experience ndogo sana ya kipindi ambacho unatumia dawa za kulevya. Ni tukio gani ambalo ushawahi kulifanya kipindi hicho ambalo mpaka leo mpaka kesho ukilikumbuka unasema that situation ilikuwa so bad? Yaani ni tukio ambalo ulifanya lina rewind kwenye mind yako kila siku.